Ana tuhuma za uchawi, ukitaka kumuoa shauri yako. Akaondoka yule kijana, akaenda kijiji kingine. Akaenda kijiji kingine, akamkuta kuna msichana mwingine mzuri sana, akazungumza naye pale, baada ya kuzungumza naye akaelewana. Alipokuwa anaondoka pale, vijana akamwambia kwamba yule binti ana matatizo, yule mbea dada yule, ukitaka kumuoa shauri yako. Akaondoka akaenda kijiji kingine, akamkuta binti mwingine mzuri kweli kweli, akazungumza naye pale, akaelewana naye. Maliza, vijana wakamjia wakamwambia, yule dada yule ni mzuri, lakini mwizi yule, mwizi. Ikawa kila kijiji akienda, mwishoni anaambiwa hivyo. Kila kijiji anamkuta binti mzuri kweli, anazungumza naye, anakubaliana naye, lakini vijana wanamwambia kasoro yake. Mwishoni orodha imejaa namna hiyo, akaanza sasa kupangua pangua, akasema huyu mwizi. Sasa akabaki sasa watatu katika orodha ile. Akabaki katika dia moyo wake huyu mwenye tuhuma za uchawi, amebaki huyu mbea huyu na huyu mwizi. Akasema hapo sasa sina namna ya kufanya. Katika hawa sasa afadhali yupi? Akasema nikimchukua huyu mwenye tuhuma za uchawi huyu, nitakuwa nalala na hofu mimi mwenyewe nyumbani mwangu, sababu sijui huyu atanifanyia nini huyo mtu. Hii itakuwa kazi kubwa sana. Huyu mbea huyu itakuwa kazi kubwa sana ya kusuluhisha magomvi kila siku, manake atakuwa anatirizana huku na wenzake na nani, mimi ananiletea mashtaka hapa. Alafu basi katika kuchagua kwake kabaki yule mwizi. Akasema huyu mwizi huyu naweza kumsaidia huyu, nitajitahidi, nitalima, nitaleta vyakula vijae pale, asiwe na sababu ya kuiba. Kama ni nyama nitatega huko maporini huko nyama mimi mwenyewe nitaleta hapa nyama kwa wingi, na nitakuwa baba mwenye kuleta mahitaji hapa, na hapo nafikiri itakomesha uwizi kweli. Ndio akamuoa yule mwizi yule. Alipomuoa yule mwizi, yule kaka kweli akawa anajitahidi kama akili yake ilivyokuwa, akawa analima, akawa anavuna vitu vya kula pale, analeta pale majumbani, alafu anatega huko mitego huko nje huko, mitego ya wanyama mbalimbali. Sasa siku moja katika kuhudumia nyumba yake hii hapa, akampata funo. Funo ni kama swala mkubwa hivi wa maporini huko, mnene, amenenepa vizuri, amestawi. Akamkata kata kipande, akampa mkewe apike nyama ile. Mkewe amepika ile nyama. Wakati huo mumewe sasa amekwenda tena huko kuangalia mitego mingine huko. Amepika nyama ile, amepika nyama ile. Nyama sasa inaanza kutoa mafuta kwenye sufuria ile imenona. Yule dada akaangalia akasema ngoja. Dada yule akachukua kipande sasa cha nyama kikubwa. Akaiba, yani anapika, sema mazoea ya kuiba. Akaiba kidonge cha nyama kikubwa. Akaenda nyuma ya nyumba huko kwenda kula sasa. Mumewe aliporudi akamuita pale, mama fulani, kimya. Mama fulani, kumbe anakula nyama huko nyuma ya nyumba huko. Akaenda chumbani kule akumkuta, akaenda jikoni akumkuta. Kule akakuta sufuria ya nyama sasa inaiva nyama. Akaita mama fulani, kimya. Naye akasema ngoja kwanza, kwa hiyo nichukue kipande kimoja hapa na mimi nile kwanza hiki. Kwa hiyo akachukua kipande kimoja cha nyama sasa. Akazunguka nyuma ya nyumba, akale, anakwenda kule uso kwa uso na mkewe. Mkewe akamwambia basi, kumbe wewe mwizi na mimi mwizi, hapa tunakaa wezi watupu wawili. Ndio hadithi ya Wangoni hiyo bwana. Hadithi hii ya Wangoni hii inafaa tuunganishe na hija ya leo hii hapa.
Kwa sababu tunaifanyia kwenye Kwaresma. Jamani, sisi kwanza katika kufika huko kweli tunakuja hapa kumsifu Mungu, ndio. Kwanza lazima tuje na roho hii ya kusema sisi hapa wezi tu, sisi ni wezi tu, tumekutana hapa wengine tunajulikana kwamba ni wezi, wengine hatujakamatwa tu, lakini wote sisi wezi. Kwa hiyo tufike hapa kwanza, tumeshuka kwanza, asifike mtu hapa aliyejikinai kwamba naenda huko mimi si kati ya wadhambi, mimi nakwenda kusindikiza watu tu. Hakuna hapo, umekuja kwa ajili yako mwenyewe, umekuja kwa ajili yako mwenyewe na roho yako. Kama usipofika na fikra hiyo, hapa itakuwa tu mahali pa kuzunguka zunguka tu na kurudi nyumbani. Kwa hiyo tuanze na jambo hilo ndugu zangu. Sisi tumekutana hapa wadhambi watupu, lakini wadhambi ambao Mungu mwenyewe anatukabidhi wadhifa mkubwa. Sasa nimechagua mada moja tu mimi. Tumekuja hapa na udhalili, ila turudi na ari. Kwa hiyo mada yangu ndio hiyo, tumekuja na udhalili, turudi na ari. Tumekuja na udhalili, turudi na ari. Na tafananisha jambo hili hapa na safari ya wanafunzi wale wawili waliokuwa wanakwenda Emau. Wale wamekuwa wanatoka Yerusalemu kwa udhalili, wakaenda mpaka Emau. Emau wakapata kitu kule, wakarudi Yerusalemu na ari. Tutazungumza sasa hivi hapa na nafikiri tutaelewana. Kwa namna hiyo sasa tuitazame hii mada na shughuli yetu tuliyokuja nayo hapa leo katika sura tatu tu. Kwanza nielezee maana ya hija hii hapa. Nielezee jambo la pili, tumekuja kufanya nini hapa, na nielezee jambo la tatu, turudi namna gani. Kwa hiyo hayo mambo matatu. Kwanza tuanze na maana, alafu tuzungumze tumekuja hapa kufanya nini, alafu turudi tumekuwaje, yani tuwe tumekuwa watu aina gani. Kwa hiyo maana ya kawaida kitendo chetu tulichofanya leo hiki ni kutembea. Kutembea kutoka huko tulikotoka huko mpaka hapa kuja kusali na kurudi, ndio hija. Hija ni swala la mwendo kutoka mahala fulani kwenda mpaka mahali fulani, ukafanya mambo ya kiroho pale na kurudi mahali kwako. Hiyo ndio hija. Watu wengine huwa wanatoka wakaenda zao Yerusalemu, wakazunguka kule, wakasali kule, wakarudi tena Tabora huko. Hiyo hija hiyo. Au ukatoka hapa ukaenda zako Roma huko kwa ajili ya mambo ya kusali, kwa ajili ya mambo ya roho yako, ukarudi tena. Hiyo ndio hija. Vinginevyo kama umekwenda mahali fulani ukazunguka huko ukala na kunywa tu na nini, basi huo labda ni utalii na kurudi nyumbani kwenu. Sasa sio utalii. Hapa tumekuja kwa jambo hilo la kiroho, ni hija. Tumetembea kama wale wanafunzi wa Emau wale, bila kujua vizuri wakatembea kutoka kule Yerusalemu wakaenda zao Emau, wakatembea, lakini wakafanyizwa hija na Yesu Kristo kule, wakasalishwa, wakafanyizwa mambo ya kiroho, ndio wakarudi Yerusalemu. Hawakudhamiria kama hija, lakini Kristo aliwatengenezea hija hivyo. Kwa hiyo kama tafsiri hii haitutoshi, basi tuchukue tafsiri nyingine sasa ya mfano. Mambo haya ya hija ni kama picnic ya kiroho. Picnic au mandhari, unakwenda baada ya kuchoka choka, una udhalili fulani hivi, unaenda mahali fulani kule unafanya jambo fulani na kujifurahisha, siku unapika, siku unakunywa, unafanyeje, alafu unarudi tena nyumbani kwako ungali umejaa nguvu ya kwenda kufanya upya mambo yako.
Hiyo niseme pikniki ya kiroho, pikniki ya kiroho imekuja na udhalili. Ule udhalili ule ni wa kiroho. Udhalili sasa wa wale waliokuwa wanakwenda Emau wale ulikuwa wapi? Wale watu walikuwa wanatembea wakiwa na udhalili mkubwa sana wa kimwili na wa kiroho. Udhalili wa kimwili, wale watu walikuwa wametembea na Yesu miaka mitatu. Miaka mitatu. Unajua wakati ule shule haikuwa kama tunakuja sisi huku, kuna majengo fulani hapana. Shule ilikuwa ni kutembea. Yesu alikuwa anatembea, na enzi zile mwalimu ndio alikuwa na ratiba ya kuwatembeza hao wanafunzi wake. Wanafunzi mnajifunza mgali mnatembea na huyo mwalimu wenu huyo. Na kwa kawaida wenyewe wale walikuwa na, kama unakwenda kujifunza kwa mwalimu fulani, walikuwa wanajifunza kwa malengo ya kuwa mwandishi wa sheria au kuwa Farisayo. Walikuwa wanatembea na huyo mwalimu wao miaka 38. Ndipo walipokuwa wanafuzu kuwa Mafarisayo au kufuzu kuwa waandishi wa sheria. Yesu alitembea nao tu miaka mitatu akiwafundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa kweli kwa miaka mitatu ya kutembea huko na huko, ratiba mnategemea tu ya mtu fulani ilikuwa kuwa katika maungo amechoka. Lakini kilichokuwa kinawasukuma mbele ndio hicho sasa kilikuja kudhihirisha kwamba kumbe wamechoka pia kiakili. Hawa wanafunzi wa Yesu hawakumuelewa Yesu vizuri. Wao walipangilia mambo mengi sana. Wale kina mama walikuwa tu wanamstajabia Yesu, wanamstajabia tu Yesu na wakakubali kumtumikia. Kina Maria Magdalena wanamtumikia kwa mali zao. Kasome ilivyoandikwa katika Luka sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 3. Wale kina mama walikuwa wanamfuatafuata tu Yesu kwa moyo tu usio na hila. Wanaume haikuwa hivyo. Wanaume haikuwa hivyo. Na nafikiri mnayo habari, kati ya wanaume na wanawake kuna tofauti zipatazo 6,500. Tofauti zetu ziko 6,500. Ndio maana habari za sijui tuoane watu wa jinsia moja haiwezekani. Sijui haiwezekani. Sifa za wanawake na za wanaume ziko 6,500, hakuna anayeweza kuzisawazisha. Akina mama ninyi kwa ujumla ninyi ni watunza viota, ndio maana ninyi ni watu wa tulivu tu, ni watunza viota. Kiingereza ninyi ni nest keepers. Wanaume kwa ujumla wao ni wawindaji. Kwa hiyo waliokuwa wanamfuata Yesu Kristo, akina mama walikuwa wamekaa pale kama watunza viota tu, wanamlisha Yesu mwenyewe chakula, wanamlisha na wanafunzi wanapata chakula kwa hela zao wenyewe. Wanaume walikuja pale kuwinda, walikuwa na winda, walipata fununu kwamba Masia ataanzisha dola kubwa, atakuwa na jeshi kubwa, atakuwa na baraza lake na mawaziri na nini. Wao ndio walikuja hapo, walikuja hapo. Nani awe mkubwa katika hiyo dola ya Yesu Kristo? Ndio maana Yesu alipokuwa na wasahau tu kidogo hivi, wao walikuwa wanakumbushana, hey, hey, tusisahaulishane, mkubwa nani hapa? Mkubwa. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa na somo la utumishi, somo la kwamba mkubwa wenu awe msaidizi wenu mara kwa mara kwa hawa mitume. Kwa hiyo alikuwa anamfuata kwa hesabu hizo za kuwinda. Wamewinda, wamewinda miaka mitatu. Yule aliyekuwa wanamtumaini yule wakamkamata bwana. Mkamata watu wakamsulubisha hivi. Wanamwambia teremka msalabani, ateremke. Fanya miujiza hapa tukuamini, afanye kitu. Badala yake analia, Eloi, Eloi lama sabachthani. Hoya. Hapa tumepigwa. Hapa tumepigwa.
Wamejifungia chumbani, wamekuja kina mama kina Maria Magdalena, amefufuka. Kwa sababu toka hapa wewe. Sisi tumemwona sisi kwa macho yetu wenyewe, anasulubiwa pale, anaambiwa teremka msalabani, anashindwa kuteremka. Ndio wale wanafunzi wawili wale wamechoka katika akili. Fuasa mtu kwa miaka mitatu, wameambulia patupu, ndio kawa wanazungumza. Wamechoka kiakili, miguu imechoka, akili yao imechoka, walichofanya kile ni bure. Kiswahili cha sasa kwamba wamepigwa. Yesu Kristo si lolote si chochote. Afadhali muda huu tungekuwa labda wavuvi, tungekuwa tunafanya shughuli zetu kuliko kumfuata wewe Bwana. Ndio Yesu anakuja. Yesu ndio anawakuja sasa, anaanza kuwatengenezea hija, anawatengenezea hija. Njiani humo anakuwa anawakuta wanazungumza mambo yao. Pata picha wewe, umepigwa, umeibiwa hela hapo Tabora hapo, unarudi kwenu, sijui unarudi wapi huko Ndono, sijui, unasikitika hela umeibiwa, alafu unamkuta mtu mwingine mbele pale anajiunga na wewe, yule mtu utampokeaje yule? Unaweza kumkaribisha kweli pale, au unaweza kusema huyu tapeli wa pili anataka kuja kuni. Ilikuwa kazi. Yesu alijiunga pale. Alipojiunga, igia yake kawauliza, mnazungumzia nini? Ndio maana hao walimwambia, wewe bwana, wewe vipi? Mbona unakuja kutusumbua? Una habari ya bwana fulani hivi ambaye sisi tulikuwa tunamfuata, sisi hapa tulikuwa tunamfuata sisi kwa matumaini kwamba atafanya mambo, atatengeneza dola ya Wayahudi hapo, na sisi labda tungepata na vyeo, lakini wamemkamata watu, wamemuua. Sisi tumechoka hapa tulipo hapa. Waliokuja kutuchosha zaidi ni akina mama, wamekuja wawili, amefufuka, amefufuka wapi? Toka hapa. Yesu akasema, nyinyi sikilizeni. Sasa huyu ni mwenyewe sasa Yesu Hakuambia jamani Yesu tulieni kwanza niwaambie mtu mnayemzungumzia ni mimi, hapana. Akaanza tu kuwafundisha kwamba ninyi mlikuwa mnamfuata mtu Masia, mbona ndio ilikuwa imeandikwa hivyo? Nyinyi huyo mtu mlikuwa mnamfuata bila kumfahamu, mbona iliandikwa hivyo kwamba safari yake lazima asulibiwe? Katika kitabu fulani imeandikwa hivyo, katika kitabu fulani imeandikwa hivyo, katika kitabu fulani imeandikwa hivyo, katika kitabu fulani imeandikwa hivyo. Anamaliza vitabu, lakini wale watu kwa sababu wamechoka hapa, yani yale hayaingii, wanamwona kama mtu anayeongeza sijui kitu gani sijui, yani wamefuatana naye wale watu hawa, yani hawatuliziki. Na wamefika nyumbani pale kwa sababu ya giza, ndio wanamwambia tu, kwa kweli sio kumwambia hasa kutoka katika kuelewa, hapana. Wanamwambia bwana, wewe unataka kuendelea, kuna giza, tulia hapa, ukae na sisi hapa, kama safari yako unataka kuendelea asubuhi utaendelea nayo. Yesu akajua hapo kwa kweli wamefungua mlango, wamefungua mlango. Mimi sikutaka kuwapita hawa watu, nitaka nikae nao, kwa kuwa wanielewi. Basi hilo jambo likawa zuri. Hao waliochoka amejaribu kuwatengeneza kwa akili hapa kwa maandiko, hawajatengenezeka. Ndio akaja kumalizia sasa kuwatengenezea hatua ya mwisho ya kumwelewa yeye. Akachukua mkate. Alipochukua mkate sasa, alivyokuwa na mega, inaonekana Yesu alikuwa ana mmego wake wa aina yake. Alivyomega, wakaunganisha maisha yao na maandiko yale aliyofumbulia na kitendo hiki, ha, kumbe huyu ni Yesu we. Ndio wakamtambua, kumbe Yesu mwenyewe akatoka. Alipotoka pale, hawa watu sasa wakaondoka pale na nguvu, wakajaa ari, hawakulala tena pale. Pale walisema tulale, Tutulie, giza. Lakini hawakujali giza, hawakujali nini, wanarudi Yerusalemu kwenda kulitangaza jambo hili. Kwa hiyo hapa hawa watu wa Emau hawa wanatufundisha sisi, kwa kweli walichoka, wamechoka katika maungo, wamechoka na kiakili, wamechoka katika kutembea tembea na kukaa katika ujinga kutomwelewa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo mwenyewe amewakuta katika jambo hili hapa, akawatengenezea hija, akawapeleka mpaka Emau. Kutoka Emau wanarudi tena na nguvu mpaka Yerusalemu. Na njiani humo wanasutana, kaka, yani ilikuwaje? Mbona yule mtu alikuwa ametueleza vizuri sana mambo, lakini wewe na mimi hatukumwelewa. Bila shaka alikuwa mwenzake alimwambia, najua kwa sababu sisi tulikuwa na malengo mengine. Malengo yetu sisi hayakuwa na Yesu wa aina ile. Sisi tulikuwa na Yesu atakayetufaharisha kwa kutupatia sisi vyeo. Kumbe Yesu ni wa mateso. Kwa hiyo tumhubiri Yesu wa mateso, ndio wakakaa sawa. Kwa hiyo wamefanyizwa hapa pikniki ya kiroho. Hawa watu tunaweza kusema tena wamesalishwa misa. Sura ya misa yetu ndio hiyo. Tuna liturujia ya neno, alafu tuna liturujia ya Ekaristi Takatifu. Wale wanafunzi wa Emau walitembezwa wakifunuliwa maandiko, ndio liturujia ya neno hiyo. Lakini liturujia ya neno haikamiliki katika kanisa letu mpaka unapomega mkate. Ukimega mkate ndio umekamilisha misa. Na ilitakiwa kweli baada ya misa tujawe ari. Tumetengenezwa kwa uelewa kichwani hapa, na tumetengenezwa kwa namna pekee kiroho. Ndio maana misa na sehemu hizo mbili. Kuna ile pale inaitwa meza ya neno, alafu meza ya Ekaristi Takatifu. Ndio maana lazima sisi mapadre ingekuwa tuwashibishe katika meza mbili unapokuja kanisani hapa. Tuwashibisheni kwanza katika meza ya neno, alafu tunahama kuja kuwashibisha hapa. Lakini kuna tokea ukufi mkubwa siku hizi, sisi mapadre mtulaumu sisi. Na wakati mwingine kule kwenye meza ya neno kule hamshibi, tunakuja labda kuwashibisha hapa. Sasa kama kweli unakula chakula cha aina hiyo, mboga kidogo, ugali mwingi, ndio chanzo cha kwashakoo hicho. Huo ndio utapia mlo. Unajua mimi utapia mlo nilikuwa nafikiri ni kuutapia, ni unataka ule, kumbe ni kula vibaya. Sasa kanisani tunakula vibaya. Yeah. Sinodi ya Maaskofu ilishasema kuna meza mbili na hizi zinalingana. Ekaristi Takatifu inalingana na neno la Mungu kule. Meza hizi mbili zina uzito sawa. Lakini ndio hivyo, mtusamee, mtusamee. Makanisa mengine ndio wana meza moja tu, wengine wanakula tu basi, huku wamefuta. Sisi bado tunazo meza zetu mbili, lakini wapishi wenyewe sisi mapadre ndio tujui kama tunawashibisha. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya shughuli yetu hii ni kwamba tunatembea, tumekuja hapa kwa ajili ya mambo ya kiroho na turudi nyumbani. Maana ya pili ndio nimefananisha na hiyo pikniki ya kiroho. Toka huko umechoka, umechoka, umekuja mahali kama hapa ushibe kiroho, atakushibisha Yesu Kristo na urudi. Na maana ya tatu, maana tu ya tatu ni kuleta rekodi zetu hapa. Tumekuja hapa tumeleta rekodi zetu. Tunakuja tunaleta rekodi zetu. Wale wanafunzi waliokuwa wanakwenda Emau walimletea Yesu rekodi yao. Na Yesu Kristo aliielewa. Walipomwambia sisi tumefuatana na mtu mmoja miaka mitatu, au tumefuatana na bwana mmoja hivyo, sasa ameshikwa huko ameuawa, na kina mama ametuambia eti amefufuka, sasa hatujakubaliana na kitu kama hicho. Hii ndio rekodi yao, kwamba sisi rekodi yetu, rekodi ya kutoelewa tulikuwa tunafanya nini sisi. Tuna rekodi ya namna hii ya ovyo ovyo hivi. Tuna rekodi ya namna hii. Kwa hiyo tunapofika hapa, anefika na kila mtu aliyefika hapa Alete mbele ya Yesu rekodi yake. Mweleze vizuri, hivi wewe utume ulioufanya huo kama padre umeuelewa wewe? Toka mwanzo mpaka mwisho wewe umeuelewa? Au wewe mtawa kweli utume ulioufanya huo umeuelewa? Umeuelewa mpaka unafika hapa leo, umeuelewa? Mapadre hao wanasema sisi bwana tuna ofisi zetu tatu, ndio muktasari wa shughuli zao. Na ibidi ndio walete rekodi hiyo. Rekodi ya utumishi katika ofisi tatu, ya kuwa kuhani, kuwa mwalimu na kuwa mfalme. Hivi kweli ulikotoka huko unaweza kumwambia Yesu kwamba umefanya shughuli zako za kikuhani barabara kabisa, umefanya shughuli zako za walimu na kama nabii sawa sawa, na umeonyesha mfano, ukawa mfalme kati ya watu. Huwa nawaambia mapadre, sisi mapadre wakati mwingine tu tunatafakari hili jambo hili. Sasa muktasari huo wa kwamba tunafanya ofisi za Yesu hizi tatu kazi, huwa tunamaliziaje? Tunasema sisi ni hata Kristus, sisi ni Yesu wengine. We, hilo jambo mimi mwenzenu huwa naliogopa sana hilo. Kweli kimantiki unaweka syllogism hii na hii mwishoni, mimi ni Kristo mwingine. Mimi napata mashaka. Ili jina ni kubwa mno, mapadre wenzangu. Sisi Kristo wengine sisi. Mimi huwa nawaambia eti padre, hivi kweli unaweza kuthubutu wewe ukaenda parokiani kwako ukasema, jamani, Wakristo wa hapa Nzega, kama hamjamuona Kristo anayetembea anahubiria watu, nitazameni mimi. Unaweza kuthubutu kusema hivyo? Watu wakaambia, wewe ndio Kristo, wewe. Hakuna Kristo mwingine anasema Kristo ndio wewe. Wewe tulikukuta pale chini ya mwembe, wewe. Yaani jina ni kubwa, lakini ndio muktasari wa shughuli zetu. Sasa ndio hapo hivi kweli tunapotembea na Yesu Kristo ndio sisi tunaweza tukachukua mahali pake sisi. Kwenye hija kama hii ndio ripoti yako, leta rekodi sasa ya mambo haya. Kweli wewe ni kuhani, wewe nabii, ulielewa wewe nabii ni mwalimu, wewe ufundisha kweli, wewe umeonyesha mfano kweli kwa watu. Watawa hivyo hivyo. Hivi kweli ulipokuwa unatumikia katika ofisi zenu, maanake ofisi za watawa ni kweli zinaendana na mambo yale. Ninyi ni watunza viota. Hivi kweli wewe umetunza uhai ulikokuwa kule? Umewahangaikia watoto, umewahangaikia wagonjwa vizuri kama mama kweli? Umekuwa kweli pale sababu ya kuchochea uhai? Umekuwa mama? Tatizo labda sasa linakuja kwenye jina, Unajua mapadre sisi ni shida yetu hiyo, jina letu hilo. Hata Kristo si hivi kweli sisi watawa wa kike kuna shida pia ili la jina ili sister. Unajua jina la sister hilo, dada, mimi naona kama halitoshi. Yaani nyinyi mngeitwa mama. Mimi nafikiri uzito mkubwa kwenye mama. Dada anaweza kuwa tu mwepesi mwepesi hivi dada, lakini tukichukua mama, nafikiri ingekuwa na uzito zaidi. Huko kwenye upadre huko, haya nenda kwenye baba. Zito baba, majukumu ya baba, tena baba wenyewe kama Kristo. Na siku hizi Wakristo wetu ndio wanatuongezea, wanatuita baba padre, manake baba baba. Zito kweli kweli. Zito. Zito. Basi kwa kweli Tungekuwa tumekaa hapo kidogo tu tungekuwa jamani, hapa tulete rekodi za namna hiyo. Sasa rekodi. Ndio hapo ninaposikitika kwamba ningekuwa na muda sasa ningekwenda kwa kina hapa kwenye rekodi hapa. Ningezama hapa kwenye majina hapa. Hapa kwenye majina hapa, kama tulikuwa tuyaelewi vizuri, ningetaka hapa niseme vizuri hapa. Ninyi sisi masista na mapadre na waseminari na nani, yani kwa jinsi tulivyo tu sasa hivi hapa, sisi ni watu wakubwa sana. Hiyo tatizo letu hatujaambiana vizuri kwamba sisi ni watu wakubwa, na mpaka haya majina haya ni watu wakubwa. Sio sisi ni watu sio wakubwa tu, sisi watu wazima sana. Kwa hiyo ili padre angekuwa na mimi ni hata Kristus na mimi ni baba na wewe sister, sister inanipunguzia, lakini mimi ni mama. Yani tungekuwa tunafanya kazi zetu kwa namna pekee, na rekodi za Yesu tulizoleta kwa Yesu Kristo zingekuwa na uzito wa pekee hapa. Yaani hapa tungekuwa na muda, mimi ningewapeleka kule kwa Wayahudi. Wayahudi wale huo wana siku ya kutangaziana kwamba nyinyi mwisho, nyinyi si watoto tena. Wayahudi wana siku ya kutangaziana kwamba wao si watoto tena. Siku hiyo inakuwa ni siku ile anapotimiza mtu miaka 12. Miaka 12 ndio mwisho wa utoto wa Wayahudi. Ndio maana kwenye Biblia mule imeandikwa Yesu alipofika umri wa miaka 12, wazazi wake walikwenda kwa desturi ya kawaida ya Pasaka ile, lakini walimpeleka Yesu hekaluni. Ile siku ilikuwa ni siku ya kwenda kumtangazia Yesu kwamba utoto umemalizika. Ile siku ile ndipo mtoto wa kiume akipelekwa pale mbele ya wazee wale, anakabidhiwa kwamba huyu ni mtu mzima, maanake tumemlea, tumemfundisha mambo, tumemfundisha amri za Mungu, mpokeeni, ni mtu mzima, anaweza sasa kujitegemea, mtu mzima kiroho huyu. Ile kwa mwanaume inaitwa, mvulana yule inaitwa bar mitzvah. Anatangazwa huyu ni mkubwa, anaweza sasa kuchukua majukumu ya watu wakubwa, watu wazima katika taifa letu, bar mitzvah. Binti naye alikuwa anapelekwa siku hiyo miaka 12 kutangazwa kwamba yeye ni mtu mzima vile vile, kwamba huyu ni binti wa amri za Mungu, inaitwa bat mitzvah. Sasa sikiliza kwa Wayahudi, Yule aliyekabidhiwa kama mtoto wa kiume pale miaka 12, yeye alikuwa anasubiriwa aongezee pale mwaka mmoja na siku moja aweze kuoa. Yaani Myahudi aliruhusiwa kuoa alipotimiza miaka 13 na siku moja. Yule msichana yeye akishakabidhiwa pale bat mitzvah ile, yeye alisubiriwa siku moja tu aolewe, awe mama wa nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo mabinti waliweza kuolewa walipotimiza miaka 12 na siku moja. Sasa rudi kwenye picha hii kwetu sasa tuliokusanyika hapa, tunaoleta ripoti kwa Yesu. Padre, hakuna padre au kijana anapewa upadre kabla ya miaka 24. Hayupo. Kama ni namna hiyo, lazima uandike barua kwa Baba Mtakatifu kwamba huko tunataka tumpadirishe mtu hajatimiza vizuri miaka 24. Maana yake nini? Sisi hapa tuliopo hapa ni watu wazima, sio wazima tu, sisi ni mababu. Wewe padre, picha hii ya Myahudi aliyeoa miaka 13 na siku moja, ingekuwa na wewe umeoa hapo, ukabahatika mwaka wa pili ukapata mtoto, mtoto yule bila shaka sasa hivi angekuwa ameshatimiza miaka 13 na siku moja, na yeye ameoa, na yeye amemzaa mjukuu wako. Wewe ni babu, sio kijana. Tatizo hili jina tu hatujaingia ndani vizuri hapa. Sisi tunapoitwa baba padre, mimi nafikiri sio toto jitupu. Sisi ni watu wazima, sisi watu wazima mapadre.
Na masista wangu wapendwa, ndio hivyo hivyo. Wewe pata picha, ungeolewa ulipotimiza miaka 12 na siku moja, ukawa mtu mwenye mwili wa kubarikiwa, umemzaa mtoto mwaka wa pili, yule mtoto wako angekuwa sasa ameolewa na inawezekana na amemzaa na mwenzake, wewe ni bibi. Ndio maana jina hili sister hili kwa kweli limepwaya sana. Yaani hata kuitwa tu mama kule bado hakutosha. Mimi sisi ni bibi. Mimi nina miaka 65, gawanya kwa 13 13. Hivi mimi babu mara ngapi? Babu mara ngapi? Wewe chukua miaka ya kwako gawanya kwa 12 12. Bibi mara ngapi? Sisi ni watu wazima jamani. Kwa hiyo ripoti zetu leo kwa Yesu, mwambie Yesu, mimi katika hija hii kuna mambo mengi nilikuwa sielewi vizuri. Kule sijafanya kazi yangu kama babu au kama baba, au kama sijafanya kazi yangu kama baba padre. Manake mtu mzima nimefanya pengine kizembezembe hivi. Kama nimefanya mpaka hapa nafikiri haijatosha, nifanye vizuri. Kama nimevurunda, tafadhali sana mimi nikasahihishe mambo yangu. Kwa hiyo hapa kwenye hija hii utoke na ari fulani hivi, ari fulani hivi kusema hapana, sasa nakwenda kufanya kazi yangu vizuri zaidi. Mimi ni katika hayo tulioambiwa hayo, mimi nimejigundua mimi sio kijana hivi tu, mimi sio padre tu hapa wa kuvaa tu mkanda nje, mimi ni mtu mzima mimi yani. Ndio hivyo, yani kujiheshimu kwetu kuongezeke. Watu wengine ndio wanatutazama, watu ambao sio mapadre na sio masista wanatutazama sana. Wanatutazama sana kwa sababu wao karibu wanaelewa kwamba huyu tangu alipoingia njia ya usista alitoka kwetu akawa mtu mwingine huyu. Wewe padre ulivyotoka tu ukaanza kwenda useminarini, hata ulivyovaa tu mkanda wako na kanzu fulani hivi, ndio watu wakasema huyu ametoka kwetu. Ndio maana tangu siku ile wewe unaweza kufuatiliwa kwa namna pekee sana. Sisi tunafuatiliwa kwa namna pekee sana. Leo uende pale stendi Tabora pale uanguke. Leo utaingia kwenye mitandao. Yaani umeanguka stendi pale, wataandika sister ameanguka stendi. Kuna watu wanaanguka na mizigo, wanaanguka na mabegi yao, hawatengeneze habari. Kaanguke wewe padre pale, ujikwae tu jiwe chini, wanakuja pale padre. No, itaandikwa hiyo, padre ameanguka. Kwa nini? Kwa sababu sisi watu wanatutazama kwa namna pekee. Ndio maana sisi mapadre na masista habari zetu haziwezi kufichika. Waswahili na watu wengine wanasema hivi, kadiri unavyopanda juu, sikiliza Kiswahili cho, kadiri unavyopanda juu ndivyo makalio yako yanavyoonekana. Sisi tumepanda juu, mtu alikaa makalio yanaonekana. Kwa hiyo kutoka hapa ili jambo likumbuke, kwanza wewe ni mtu mzima, makalio yangu wanayaona. Sasa lazima nijitahidi, nijitahidi kweli kweli. Kwa hiyo rekodi unazomletea Yesu Kristo uziweke katika mizania hii ya kwamba wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu ambaye makalio yako watu wanayaona na ni mwakilishi. Ndio maana kikitendeka kitu chochote kile, kitendeke Ndono, kitendeke wapi, watasema mapadre wa siku hizi, yani jumla hivi. Watu wanasema samaki mmoja akioza tenga zima limeoza. Lakini kwa kweli hili jambo la balaa sana. Jamani, kama samaki mmoja ameoza, si ungekuwa na muondoa huyu na kumtupa? Lakini watatupa kapusi. Kapusi tatizo. Dunia inatuhukumu namna nyingine.
Kwa hiyo hii ndio maana yetu jamani, tumekuja hapa tumetembea, tumekuja hapa tutasali, tutaungama na kurudi nyumbani. Tumekuja hapa kama pikniki ya kiroho, sawa. Tumekuja hapa lakini kumletea rekodi Yesu Kristo. Tumekuja kumletea rekodi mapadre sisi kama mababa padre, yani sisi wende hapo watu wazima, mababu tunaotazama na watu na ninyi hapo. Yani mimi yani nataka msiondoke na picha hii kwamba naondoka kama sister. Ondoka kama bibi. Yani sasa leo nimeambiwa ni mimi bibi katika kanisa. Ni kama nimepungua sana mimi mama, unaona, usijiweke kwenye usista huku kwepesi sana, huku toka kifikra, toka upate kujiheshimu vizuri zaidi. Sasa tumekuja kufanya nini? Ili jambo langu la pili. Tumekuja hapa kufanya mambo matatu tu. Jambo la kwanza, kutua mizigo yetu. Ili kutua mizigo yetu, mimi naweza kusema kuja kuropoka, kuja kuropoka, kumropokea Yesu. Unaona wale wafuasi wa Emau walimropokea Yesu. Kwamba hivi wewe bwana, wewe hujui kwamba hapa kuna mtu mmoja alikuja alidai mbwembwe mbwembwe sana hapa, sisi tulikuwa tunamfuata. Sasa wameshamkamata huko na wamemfanya vibaya, alafu kuna kina mama mtuambia amefufuka, sasa tuamini habari hizo, tunarudi zetu. Unaona, hawa walimropokea Yesu mioyo yao. Yesu akawafahamu kumbe hawa waelewi, hawa waelewi hawa. Kwa kuropoka kwao tu Yesu yani alishapata picha yote. Hawa watu hawaelewi, miguu yao wanaona inauma bure kwa kunifuata mimi miaka mitatu, alafu kukaa kwangu na mimi wanaona kama imepoteza muda tu, kumbe hawa wanahitaji kufundishwa. Kwa hiyo hapa njoo wewe mwambie Yesu, mshtakie Yesu mambo yako kwa namna yote ile. Kama ni padre umesema nimekaa kule wale wanaparokia wajinga sana wale, hawajanielewa mimi ninakaa pale mbele yao nimesoma, wale hawanielewi mimi, wananitukana tukana tu bure mimi. Kwanza mimi nafikiri ningekuwa huko uraiani mimi ningekuwa waziri mimi. Yaani wewe ropoka ropoka tu mbele ya Yesu, ropoka ropoka tu kadiri unavyowaza, ili mpatie Yesu nafasi ya kukufundisha kwamba bwana mdogo, waziri wa wapi wewe? Hizo tamaa tu. Tamaa tu. Mimi nilikuita wewe bwana mdogo, tufuatane na mimi katika njia ya mateso. Nilikwambia mimi yule, kwani katika maandiko sijakuambia kwamba mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake? Wewe katika maandiko hujawahi kusoma kwamba mimi nilikuwa mti mbichi nilitendewa vibaya, wewe mti mkavu. Yaani Yesu akufafanulie mambo mengi tu, mropokee. Na wewe sister, mropokee hivyo hivyo. Mropokee Yesu Kristo kwamba wewe umeniita huku mimi nasumbuka, mimi ningekuwa nimeolewa ningekuwa nimepata watoto 15 na mume wangu angekuwa tajiri wa mji wa pale wapi pale pale Nzega pale ndo duka kubwa ningekuwa mimi na bwana wangu. Wewe ropoka tu. Mropokee Yesu. Akwambia wewe ungeolewa na bwana wa wapi? Mimi nimekuita na kazi yangu, nataka kulipia hiyo. Unafanya kazi yako tu ndogo ndogo hizo hizo, natoa mimi zawadi humo humo. Aliyekuambia kwamba duniani hapa lazima ukae katika maisha kama nani, ili Yesu akusahihishe. Mropokee Yesu. Wanafunzi wale walimropokea Yesu. Mropokee Yesu. Muoneshe kutokujua kwako, muoneshe mpaka unapojua wewe. Yesu aongeze somo akufundishe vizuri. Ni siku ya kutua mizigo, siku ya kumpokea Yesu. Wanafunzi wale wa Yesu Kristo, kama Yesu Kristo angewapatia somo vizuri, angewaambia nini? Sikiliza, ninyi mlikuwa mnanifuata mimi kweli miaka mitatu, lakini sikilizeni, kuna maadui wanne wanaowafuatafuata ninyi.
Adui wa kwanza katika kunifuata kwenu mimi mpaka mlipofikia pale, adui wa kwanza ilikuwa ninyi wenyewe. Adui wa pili alikuwa mazingira. Adui wa tatu alikuwa shetani, na adui wengine ilikuwa wengine, maadui wa wanne hao. Ninyi wenyewe mlikuwa mnajishambulia, ndio maana nyinyi mkunielewa mimi. Mlikuwa mmejaa tamaa, tamaa, tamaa ya kuwa mawaziri katika hilo ni jambo baya. Ya pili, ninyi mlikuwa mnajishambulia wenyewe kwa sababu mlikuwa mjui mlipo na mnatafuta nini. Mngejua mko kwangu mimi na mnatafuta uzima milele, msingefika katika hali hii. Ya tatu, ninyi mmeshinda uvivu. Yaani mngekuwa wakati ule mnachukua mambo yale mnayowafundisha na kuunganisha, mngenielewa mimi. Ya nne, ninyi mlikuwa mnashinda kuchukua magumu. Ninyi ilibidi muelewe. Msemekana mimi kulikuwa na Alhamisi Kuu, mkafurahi wote, mkafurahi pale watu, lakini kaona Ijumaa Kuu. Sasa imefika Jumamosi pale ndio hali hiyo ikawachanganya kidogo, lakini ifuatiwa na Pasaka. Nini ilibidi muelewe kuna Alhamisi Kuu, kuna Ijumaa Kuu na Pasaka yake. Nyinyi mkufika katika uelewa huu. Alafu nyinyi mlikuwa wajinga, mlikuwa mnaelewa nyinyi maandiko yote kwamba inanisema mimi. Kwa hiyo angewafafanulia hivyo. Alafu ninyi mlikuwa mnasumbuliwa na mazingira. Mazingira ya Uyahudi ilikuwa nasema wao tumsubiri Masia sijui wa namna hiyo namna ile. Wapi na wapi? Masia hajaelewa za namna hiyo, sio askari, sio kamanda, sio nini. Masia anakuja kwa ajili ya roho za watu. Kazi nilizozifanya mimi zile za kuponya watu, za kuwahubiria watu, ndio za Masia wa kweli. Mazingira haya ya Wayahudi mewapotosha. Alafu mlikuwa tena na adui shetani ambaye alikuwa hataki muwe wanafunzi kama wa kwangu wazuri. Na mwishoni mlikuwa na wenzenu, mnapoongea ongea pale mnachanganyana changanyana mambo. Angewafafanulia namna hii Yesu. Basi na wewe akufafanulia Yesu kwamba wewe unapofuatana na Yesu Kristo una maadui yao, wewe mwenyewe na tamaa zako na uvivu wako na kutokujua uko wapi na unakwenda wapi na kushindwa kwako kuvumilia magumu na kutosamehe kwako na ujinga wako. Haya yanakufanya uone kazi kweli kumfuata Yesu Kristo. Lakini kuna mazingira sasa, kuna mazingira unayokaa huko, basi mazingira yanaweza kukusaidia au kukupotosha potosha katika wito wako. Na kuna shetani anayekufuata fuata na kuna wenzako ambao wanaweza kukutupa pale na pale. Kwa hiyo basi ni siku ya kumropokea Yesu, ndio namna yetu ya kutua mizigo. Ya pili ni kukaa na Bwana. Wale wanafunzi wa Emau walimwomba Yesu, kaa na sisi Bwana. Kwa kweli hawakujua vizuri. Hawakujua vizuri wanamuomba nini. Kaa na sisi. Lakini sisi katika maelezo kama haya sasa tunaweza kumwomba kwa kuelewa zaidi. Kaa na sisi. Maisha yetu ni magumu. Kaa na sisi. Hapa kukaa na sisi hapa, wewe kwa wewe binafsi, kwa ajili ya parokia yako, kwa ajili ya convent yako au nyumba yako, kwa ajili ya jimbo na kwa ajili ya nchi na hata dunia. Tumwambie Yesu Kristo, kaa na sisi. Kaa na sisi. Hapa parokiani hapa, kaa na mimi Yesu. Mimi najaribu kukutumikia kule na kule, lakini hali yangu mimi nakuhitaji wewe. Kaa na mimi. Na wewe sasa mwambie hivyo, kaa na mimi. Mimi nina kazi pale labda dispensary, mimi nina kazi ya shule pale. Kaa na mimi pale, nikifedheheka mimi pale na giza neno zunguka ile, utafedheheka wewe. Tumwambie katika jimbo vile vile, jimbo letu likaa na sisi. Sisi tunakutajataja wewe jina na nini, tukae na sisi. Na hata nchi leo ikumbuke, Yesu kaa na sisi Tanzania. Wakatoliki hali yetu sio nzuri sana. Kuna kushambuliwa kwingine kwa waziwazi, kwingine kwa rejareja. Kaa na sisi. Si wewe mwenyewe umewaona Wakatoliki feki, si umewaona? Wanavaa madela, Wale watatu ndio ile kumwambia Yesu leo, yani kwa niaba ya taifa mwambie Yesu kuna watu wanavaa madera. Ndio watu wanasema makalio yale, sio makalio yetu sisi, makalio ya wenye madera. Si kwa nini tunatuambia sisi? Yesu kana sisi. Tunashindwa kusema sisi. Tulikuwa manabii sisi, lakini mshonwa. Kana sisi tuvuke. Yesu Kristo akasema basi kaeni vizuri. Takaa na sisi sasa katika hali hiyo, ndio atatumegea mkate. Akitumegea mkate, kumbe Yesu bado yupo pamoja na sisi. Kumbe yupo pamoja na sisi. Ndio hapo tutapojaa nguvu ya kuondoka sasa na kurudi nyumbani katika hali ya kujaa ari. Kwa tukae na sisi ili atutambulishe yeye ni nani, atumegee mkate tumtambue. Na hapo katika kumega mkate hapo unaweza kuongezea fikra zingine. Sisi tuna mkate wa kawaida huu wa tareni hapa, padre ndio anayemega na kutupatia sisi. Lakini leo katika fursa hii ya hija unaweza kusema Yesu Kristo, mimi ndio niwe mkate wenyewe. Unapomega mkate leo, nichukue mimi unimege. Kwa sababu unapotaka kunimega mimi, si unaanza kubariki au kaubariki, nibariki alafu unimege. Mega yatoke mambo ya ovyo moyoni mwangu, zitoke hila, toke majivuno, toke kutokujijua, toke uzembe, nimege. Kisha nimege pale ndio wagawie watu. Chukua vipande vyangu wagawie watu. Kwa hiyo leo pia nina fursa nyingine kumwambia Yesu akae na sisi, namwambia Yesu Kristo, mkate wa leo hapa Ifusha uwe mimi, nimege mimi. Utakapopita kule kugawa, unigawe mimi. Parokiani huko ukanigawe mimi kwa watu. Katika shughuli zile unigawe mimi kwa watoto, nigawe mimi. Leo kubali hilo, kujimekesha. Ya tatu sasa hapa tukae na Yesu leo atukamilishie misa. Atukamilishie misa. Wale wafuasi wa Emau watembea na Yesu kule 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 kule, walipokaa naye akawakamilishia misa kwa meza hiyo ya Ekaristi Takatifu. Basi na sisi leo tufanye hivyo hivyo. Nafikiri tutakwenda mwishoni, tutasali misa yetu hapa tukamilishiwe na Yesu Kristo. Leo padre wa leo ni Yesu Kristo mwenyewe. Tufundishe katika neno, utumege kama mkate, tukamilishie misa, turudi nyumbani tungali tumekamilika. Kwa hiyo ndio jambo la pili. Nimeelezea habari za maana hapa, nimetoa maana ya kawaida, nimetoa maana ya pikiniki ya kiroho, nimetoa maana ya kumletea Yesu Kristo rekodi zetu kama mapadre, lakini nimesema leo nenda kama baba padre au nenda kama babu, toa rekodi yako. Na kama ni sister, leo toa rekodi yako. Yaani hapa sister kata kwanza, labda weka mama kama mama. Hapo naweza kukata, weka bibi, bibi. Kama nimekuja hapa natoa ripoti yangu kama bibi, nayejielewa, nayejitambua kwenye majukumu yangu. Sasa namna ya kurudi, tukishasali hapa leo, tukishatafakari tafakari hapa leo, tukiulizana maswali hapa, inafaa turudi kwa namna tatu. Namna ya kwanza ya kurudi ni kurudi mbio, kurudi kwa kasi. Turudi mbio, turudi kwa kasi. Wale wanafunzi waliokuwa wanakwenda Emau wale, pamoja na kumwambia Yesu kaa na sisi hapa kuna giza na nini na nini, walipomuelewa Yesu Kristo vizuri pale, walirudi kasi. Mwendo wa kwenda kule ulikuwa umeongezeka, miguu ilikuwa imejaa nguvu, yaani moyo wao umejaa nguvu, akili yao imeshiba upya. Yesu ameweka muktasari wa mambo vizuri, amewashibisha, walirudi kwa kasi. Na hiyo ndio inayotakiwa sisi hapa. Kutoka hapa turudi kwa kasi.
Nyumbani, turudi kwa kasi nyumbani, kwenda kufanya kazi zetu vizuri, turudi kwa kasi. Namna ya pili ya kurudi hapa, turudi tukiwa tumebadilika sisi, tumebadilika sisi. Kule nyumbani kule mambo yako vile vile, nyumbani kuko vile vile, kitanda chako kiko vile vile, ofisi yako iko hivyo hivyo, sijui uliweka wapi, uliweka wapi, hivyo hivyo, fedha zako sijui ulificha wapi, chini ya kitabu sijui nini, itakuta hivyo hivyo. Naona na Wakristo wako karibu wale wale wale. Ndio wanafunzi wa Emau walikuwa hivyo. Yerusalemu ilikuwa ile ile, Yerusalemu yenye watu waliokata tamaa, Yerusalemu yenye watu ambao hawajaelewa ufufuko wa Yesu Kristo, Yerusalemu yenye mitume waliojifungia chumba kwenye chumba wakiwaogopa Wayahudi kwamba watakuja kuwakamata. Mazingira yale yale, lakini wao wamebadilika, wanarudi hapa, nawaambia jamani, Yesu kweli amefufuka, Yesu kweli amefufuka, ametutokea sisi. Sisi tuko njiani humo, tuko vile tuko vile tuko vile, tukaenda naye mpaka kule, tukamuomba akae na sisi bila kuelewa, akatumegea mkate tukamtambua, akaondoka. Maana yake ametuachia jukumu sisi, tumerudi. Kwa hiyo tutarudi katika kazi zetu za kawaida, lakini sisi tungali tumebadilika. Mazingira hayatabadilika, ila wewe, ila kubidi wewe umebadilika, umejaa ari. Ulikuja hapa na udhalili, unarudi na ari ya kufanya kazi tena. Tufanye kazi labda mwakani urudi tena hapa, mwambie vija mwaka jana ile kama nilielewa vile, lakini mambo yakaja kunisonga songa mimi mwenyewe na mazingira na shetani na nani, basi unakuja tena unapata ari. Mngekuwa ni wanaume watupu, ningekuwa na mfano hapa wa mpira. Hawa wanaume hao mfano wanaweza kuelewa vizuri. Mfano ndio zile tofauti zile nilizosema ziko 6,500. Hii akina dada kuelewa sana mambo ya mpira sio ya kwenu. Si ya kwenu. Mpira unaona nyinyi mnauona kama kitu cha kuumizana umizana tu hivi. Kwa nini watu wanagombea mpira mmoja na mtu mwingine anamrukia mwenzake kiunoni? Yaani mnaona mambo ya hatari hatari tu. Unaona? Wanaume hao ndio wanaelewa. Wanaelewa hawa kwamba katika mashindano, katika mpira bwana, mnataka mfunge goli, maana ni wawindaji, mnataka mpate nyama, mnataka mpate nyama. Sasa ili kupata hiyo nyama hiyo katika kuwinda kuna matatizo. Ndio inapaswa wakati mwingine kumrukia mtu hata kiunoni ili upite na mpira pale, na kama alikuwa anatia tabu atolewe nje huko, mshinde. Sasa kama ndio hiyo sura ya mpira sasa, nyinyi akina baba au ndio baba baba sasa, ni ingekuwa tunajilinganisha na half time. Half time maana yake mmecheza kipindi kimoja, sijui mmefungwa au mmefunga, kocha anawaita, anawapatieni mafundisho ya kuingilia kipindi cha pili. Kama mnashinda, mnasema twendeni tukakaze buti, wale jamaa wale wanaweza kurudisha magoli haya. Tusifurahie hapa, tutafurahia baada ya filimbi ya mwisho. Na kama mmefungwa, kocha anawaambia jamani, sasa hapa tunakwenda tunakazana na nitafanya mabadiliko haya. Wewe ukiingia pale pale kakaze pale, wewe ukiingia pale kakaze pale, ndio anawatayarisha mpaka wale wanaokuja wanaitwa marizevu wale. Na wale marizevu inabidi wachangamke sasa, tuingie tukafanye mambo. Kwa hiyo mapadre leo hapa ni kama siku tulioletwa kwenye chumba na Yesu Kristo kwenye half time. Tukimsikiliza Yesu Kristo hapa atatupa mawaidha mapya hapa, mawaidha mapya. Mimi siwezi.